Milioni 252 mnazosema zimepigwa ziko wapi? Na kabla saa 10 walioiba hizo hela nataka niwakute wako kituo cha polisi. Kila siku ni kutafuta mapungufu. Jambo ambalo jana it take me to my surprise. Nimwambia katibu wangu si kwa wapi. Nikamwambia hebu nimemwona mkuu wa wilaya, lakini nasoma kuna article jiji mnataka kununua ardhi mahala kuna milioni 252 zinataka kupigwa. Sasa nikajiuliza hizi milioni 252 zinapigwa wapi? Alafu kwa nini mnaenda kuongea kwenye mikutano ya hadhara, hamkai kwenye vikao mkatrace? Sasa mkiwaambia kule wananchi waona wote nyinyi ni wezi tu. Na ndio maana nasema jamani, kaeni kwenye vikao. Taarifa kama hizi mnasulubiana kwenye nini? Nimeona ile taarifa jana ikanisikitisha. Sasa jamani, bado kuna watu wanahangaika kuiba. Sasa mstahiki meya, baadaye nitataka statement ya halmashauri yako ya jiji. Hizo milioni 252 mnazosema zimepigwa ziko wapi? Na kabla saa 10 walioiba hizo hela nataka niwakute wako kituo cha polisi. Haiwezekani tukawa tunachukulia tu mzaha mzaha. Wananchi hao wanalipa kodi jamani. Hivi wewe fikiria kama wewe mwananchi huko barabara haijajengwa, alafu naambiwa kuna milioni 252 zimefanya nini? Hivi je, mtapata kura kweli nyinyi? Watawaamini kweli? Sasa kwa nini mnafanya hivyo? Yaani ni kupanda fitina, fitina, fitina. Ushirikina mtaacha lini jamani? Sababu unajua dalili moja wapo ya umaskini ni majungu, fitina. Yaani ukikuta sehemu kuna fitina nyingi na majungu mengi, na ushirikina lazima uwepo. Na hayo ni matokeo ya umaskini. Yaani sehemu ya umaskini dalili yake ni hivi vitu. Acheni hivyo vitu ndugu zanguni. Kama kuna jambo sensitive, una taarifa nalo, tupe. Mwambie meya, kwenye halmashauri yako kuna hii jambo linaendelea. Nimemwambia mkurugenzi lakini sioni majibu anaochukua. Ukiona haelewi, mfuate dasi. Dasi kwa sababu kwa mujibu wa ngojeni. Kwa mujibu wa utaratibu dasi ni waziri mkuu kwenye baraza la halmashauri. Mkuu wa wilaya ni rais. Ndio maana mimi hata kuja hapa mimi sio bosi. Bosi ni mstahiki meya. Yeye ndio hata kwenye kuamua niongee kafanya tu ungwana kumkaribisha DC, lakini yeye ndio akunikaribisha kwa sababu kikao hiki sio cha nani? Ni cha meya. Kwa hiyo sisi tunakuja wote na respect ya kwake. Kwa hiyo kama kuna jambo ndani ya halmashauri ya jiji haliendi vizuri, kaeni. Na huyu ni mwenyekiti wa kamati ya fedha. Kama ni mwenyekiti wa kamati ya fedha, hizo milioni 252 zinalipwaje? Zinaibiwa vipi? Na nani kahusika? Na hatua gani zimefanya nini? Zimechukuliwa? Hatutakiwi kucheza na hisia za wananchi. Hatutakiwi kucheza na fedha za wananchi. Kama kuna evidence leteni tuchukue hatua. Tusichukue majukwaa ya kisiasa kama sehemu tu ya kusema kuna wizi, kuna wizi, kuna wizi. Sasa wakiunda timu ya kuchunguza wizi ukiwa haupo, maana yake nia ni nini? Sio jambo jema ndugu zangu. Kwa hiyo mstahiki meya, ukimaliza kwenye kikao chako na mkuu wangu wa wilaya na dasi, hizo fedha ambazo, kwa sababu nimemuuliza msaidizi wangu, mkuu wa wilaya alikuwepo? Akasema alikuwepo. Mkuu wa wilaya akasema nini? Akasema Momba kalifanyie kazi. Kwa hiyo mmempeleka mkuu wangu wa wilaya mahala, mkatoe tamko, alafu lionekane kuna wizi, alafu mkuu wangu wa wilaya hana majibu. Sasa siku nyingine usiende. Lazima ukienda kwenye mkutano uwe na uelewa wa kutosha. Kwa sababu wewe ndio governor wetu, wewe ndio kiongozi. Hawezi kwenda kiongozi hajui, anakuwa taken by surprise, alafu hana majibu. Kwa hiyo picha inatoka pale, serikali inaibiwa, mkuu wa wilaya anasema nini? Kwa sababu nilikuwa natafuta ile taarifa. Mkuu wangu wa wilaya akajibu, maskini mkuu wa wilaya mgeni. Kaenda kwenye mkutano hajui. Kumbe mtu ana ajenda ndani ya moyo wake, kuna wizi hata hasemi. Sasa labda kwa toa taarifa ili ndugu zangu waunde timu ya uchunguzi pale kwenye mkutano wa hadhara. Sasa jambo sio jambo jema, lakini ningefurahi sana kama ni taarifa sahihi ifanyiwe kazi haraka iwezekanavyo. Ifikapo saa 10 tuwajue walioiba hizo hela na hatua ziwe zimeshachukuliwa. Huu mkoa sio wa kuiba. Yaani kama kuna mtu amechukua hizo milioni 252, Leo saa 10 lazima awe polisi. TAKUKURU ameshaanza kufanya kazi yake na mtandao wote, haijalishi ni nani. Mkurugenzi wewe kupitia kwa rasi, kama ni mtumishi wa umma ndio anahusika na taarifa hizo zipo, haraka mara moja anasimamishwa na uchunguzi unaanza leo hii. Tumeelewana ndugu zanguni? Lakini maombi yangu kwenu waheshimiwa madiwani, tujiepushe sana na namna ya kutaka kunawa ili wengine waonekane wabaya, wengine wawe. Sisi ni familia moja. Tena bahati nzuri tumetoka kwenye chama kimoja, ukiachilia na ndugu yetu anatuunga mkono, tuko naye. Nyumba inayopendana inaishi hata wakienda nje ya nyumba wanaonekana ile familia iko pamoja. Sio jambo jema, na hili jambo nimekuwa nakiliomba kila mara. Madiwani tulipata nafasi ya kukutana pale ofisini kwangu. Mimi nataka muwe na hela. Na hilo wala sio kama nalisema kwa kificho. Nataka madiwani wa mkoa wa Arusha wawe matajiri. Nataka wawe na uwezo wa kuwahudumia mwananchi. Wewe sasa utakuwa kama mchungaji. Mtu amekuja anakuambia na shida ya kwenda hospitali, nimepungukiwa nauli ya kwenda KCMC, unamwambia tuombe Mungu atafanya nje. Wewe toa hela. Kuna mahala pa maombi na mahala pa kufanya nini? Sasa unatoa hela kutoka wapi? Siku moja nilikuwa namwambia pale ofisini kwangu, Arusha ina NGO 1200. 1000? Hivi jamani, nimekosa hata kuwa na semina tu za mara kwa mara, semina za uongozi, angalau unapata hata posho. Sasa watu hata yani watu wana mahela huku wanajenga mambo, wanakula hela, lakini tungeweza kushirikiana, sio tu kupata semina tukapata posho. Ingefika hatua hata wewe diwani ungebaini ya kwamba aha, kumbe ofisi hii inafanya 1 2 3 kwenye kata yangu na changamoto 1 2 3. Hebu ngoja niandike andiko niombe huu mradi nipate kwenye nini, na kata ingepata maendeleo. Sasa angalieni ndugu zenu wa Monduli, shule zote ni boarding. Kwa nini NGO nyingi zikija zinaenda kujenga kule? Kwa nini hapa Arusha tuna uhaba mpaka wa matundu ya choo? Eti tunakaa kujadili matundu ya choo. Wenzetu mpaka shule zote nini? Boarding. Sisi matundu ya choo. Kuna shule moja hapa nimepewa taarifa wanafunzi hawaendi kwa sababu ni mbali na watoto wa kike ni shida kwenda kukaa. Walitakiwa wanafunzi karibia 400, sasa hivi hawafikii hata 70. Kwa nini hakuna hostel? Why? Kwa sababu hatukai kama familia. Tukatambua mwenzangu anajua kitu fulani, mwenzangu anajua kitu fulani. Sasa hapa mlipo mmekaa tena huu mwaka wa uchaguzi mimi nawaangalia mpaka nafurahi. Mnapigana shoti tupu kila mtu, wengine wameshapangwa wewe utakuja kuwa diwani wa kata hii, wengine wameshapanga utakuwa meya wa hiki. Anayopanga hayo ni Mungu. Au mzee wangu wa Muli eti vipi? Si ni Mungu mwenyewe anapanga? Haya anapanga. Haya mambo anapanga nani? Unaweza ukapambana we. Ndio maana mimi na andiko moja wanalipenda kwenye Biblia. Itakufaidi nini upate ulimwengu wote afu ukose ufahamu wa nini? Haina faida yoyote. Kwa ningewaomba sana waheshimiwa madiwani, kwanza muwe na ujasiri. Hakuna diwani mwingine serikali inamtambua zaidi yako. Sisi tutatambua madiwani wengine baada ya uchaguzi. Lakini kwa sasa wewe ndio nani? Lakini bahati nzuri mimi nimekuwa mwenezi, najua utaratibu wa chama, na kwenye chama hawana diwani mwingine zaidi yako. Ni kama ambavyo hatuna mbunge mwingine zaidi ya tuliyekuwa naye. Kwa hiyo hakuna sababu ya mtu akianza kuandaa watu tena wewe furahi tu. Unaandaa mtu wa kuchukua nafasi yangu. Sawa. Inawezekana labda haya mambo unayoyafanya wewe unaweza kuja kuyafanya, lakini kwa sababu Mungu ana siri nyingi, iko siku na mipango mingi inaweza kuandaliwa kung'oa, kumbe Mungu ndio anakuandaa wewe kuwa bora zaidi. Na siku nyingine itakuja mnatazamana kwa sura hivi hata uelewe. Sasa kama hapa meya amekaa kwenye kiti, kumbe kuna watu kila mara wanambia pale anapokaa meya wewe ndio utakaa. Kwa kuna mtu ashaanza kujaribishia joho la rangi hii, yani. Kwa hiyo naombeni sana, naombeni sana. Hebu tukae kama familia. Tupendaneni jamani. Tupendaneni jamani. Miradi hii ina maana sana ikikamilika. Sasa kafanya jambo la stendi na jambo la soko. It is a total shame. Ni aibu, ni aibu, ni aibu. Mimi nimekuwa Dar es Salaam, nimesimamia ujenzi wa ile Magufuli terminal ile. Tumetumia bilioni 50.9.
Nyinyi huku mko mnasimamia nini? Masoko yaliyojengwa, ukienda hata pale Morogoro pale mpaka unakuta kuna kingalu pale soko, stendi imekamilika. Ukienda Mwanza kule unakuta kuna stendi mbili, kuna ya Nyegezi unakutana kuna ya huku Igoma kule, zote ni kama magorofa, na zote serikali ya CCM imefanya kazi. Na Daktari Samia hakuna mradi hata mmoja aliyouzuia, yote ameisimamia kukamilika. Sisi hapa ni kuvutana tu, huyu ndio mbaya, huyu ndio mchawi, huyu ndio kafanya hiki, huyu ndio haitu. Wananchi wa Arusha wanataka soko, wanataka stendi, full stop. Hizi hadithi zingine sasa nimesema hili jambo naliingilia kati. Tunataka stendi ya Arusha ijengwe, na tayari nimeshafanya kila aina. Tofauti yangu mimi na wenzangu, mimi sipendai kuja kutoa tamko kabla jambo lenyewe halijaiva. Kwa sababu unajua kama juzi kuna tamko moja hivi lilitoka la barabara, watu wa TANROADS wakanitafuta, mkuu, mbona hizi taarifa ni classified, bado ziko kwenye mchakato. Akasema jamani, ndio mwaka wa siasa hivyo. Mwaka wa siasa watu wanawahi kusema, lakini ubaya wa kuwahi kusema pia jambo lisipotokea inakula kwako. Wewe ndio unakuwa, au unasemaje mzee wa Temi? Ukiwahi kusema jambo kabla haijatokea likiwa halijaiva vizuri, mambo yanaweza kuwa tofauti. Lakini nataka kuhakikishia ya kwamba stendi inajengwa, soko litajengwa. Acha hiki tunachokipika kikamilike vizuri, alafu mtaona mambo yanakwenda, kwa sababu hatuwezi kuwa na jiji la kitalii ambalo halina nini, haiwezekani. Yaani under my watch kama mkuu wa mkoa, alafu niko hapa. Sasa mimi furaha yangu ni maendeleo. Yaani nikipita nikaona vitu vinaendelea kule, nafanya nini? Nafarijika. Lakini ndugu zanguni, tukamilishe miradi. Nilifika hapa nikamwambia mstahiki meya hapa, mna yale madaraja yale, vile vivuko vile karibia 20 ngapi? 21. Nikauliza watu, hivi vivuko hivi wanataka kumpa mkandarasi mmoja. Kaambia hivi, nataka kuuliza hivi kweli nyinyi madiwani kwenye kata zenu kweli hamna mtu anayeweza mmoja katika wananchi wote wanaokaa kwenye kata yenu? Hakuna mwananchi mmoja anayeweza kujenga kivuko? Mpaka ifike hatua tuna hela ya kujenga vivuko, alafu mahitaji ya kujenga vivuko tunayo, wananchi wetu wanapata shida ya kuvuka, barabara ni mbovu, hela ipo, tunasubiri mkandarasi mmoja ajenge vivuko 25, 21. Kwani huu mfumo wa manunuzi umekuja kutuadhibu na kuturudisha nyuma, au umekuja kufacilitate na kuweka ufanisi kwenye utendaji kazi wetu? Nilimshamwambia mstahiki meya, madaraja hayo yajengwe. Sasa ole wenu mbaki na hela, madaraja yajengwe, alafu nisikie wananchi wa Arusha wanajirekodi ya kwamba bwana huko hatupiti nini hapa, maji yamembiwa, daraja limeondoka. Mimi nauliza tu mstahiki meya, mkuu wa wilaya, hebu check kwa meya pale, ile hela ya kile kivuko ni kwenye hiyo kata ndio? Hicho kivuko ndio kipangwa kujengwa ndio? Na hakijajengwa ndio? Na kamata kuanzia yani mimi nikawaambia mimi ni mara 10 niwe kiongozi wa siku hiyo, lakini niwe na maana kwa wananchi naoongoza. Huwezi kuwa umekaa muda mrefu alafu hakuna la maana unafanya nini? Kwa nimwambia mstahiki meya siku hiyo tulikuwa na mkurugenzi na kipindi kile mkuu wa wilaya yupo. Jamani, waulizeni madiwani na watu wa manunuzi mlikuwepo. Ulikuwepo mama eh? Nikamwambia waulizeni madiwani, wawape wale watu wao, wasaidieni, mnaweza kwenda hata kwenye single source. Kwani diwani akisimamia mradi wa kata yake kwenye daraja kuna ubaya gani? Oh, unajua madiwani hao wana watu, nyinyi wenyewe si mna watu? Kwa hiyo mnataka mbaki mle. Hii jambo alikubaliki. Kwa hiyo mstahiki meya, hakikisha kwenye ukamilishaji wa miradi pia madiwani wanashiriki kikamilifu ili wananchi. Mimi nachotaka mzunguko. Kwa mfano sasa tuna ujenzi wa uwanja wetu wa mpira. Nimewambia pale wanaojenga wale wakandarasi, hakuna kununua bidhaa nje ya mkoa wa Arusha kama bidhaa hiyo inazalishwa kwenye mkoa wa Arusha. Tumeenda kule Engaruka kule kuna mradi mkubwa unakuja wa trilioni 1.6. Nimewambia kwamba lazima mtuambie, na nimewaita mwezi wa 3 baada ya Sherehe za wanawake hapa nimewaita. Mwambie hakikisheni hiyo miradi wananchi wa mkoa wa Arusha wanaelewa wote. Alafu wajue wapi wanaweza wakawekeza hela wakazalisha hela, wapi wanaweza wakawekeza utaalamu wakatengeneza fedha, wapi wanaweza wakatumia nguvu kazi wakatengeneza nini. Nataka kila mradi unaokuja na wananchi wafanye nini? Wanufaike. Sasa kweli daraja, kivuko tena. Hivi bajeti ya kivuko ni shilingi ngapi? Ina average ni ngapi kwa ngapi?
Milioni 11.
Sasa wewe milioni 11 mpaka 20 kweli? Yaani wewe brother, kwenye kata yako kweli huna watu wa kujenga? Tubaki kusubiri, alafu mwisho wa siku sasa tunasubiri, tunajikuta muda wa budget umeisha, hela inaondoka. Wananchi hawana vivuko. Mvua zikinyesha wananchi wanalia tu. Hivi sasa sisi tutakuwaje jamani? Hebu tuwe na uchungu wa kutaka kuweka alama. Hebu kila mmoja apambane kiwepo kitu. Na naombe Mseki Meya, wewe ni meya uliochaguliwa, madiwani nyinyi mliochaguliwa, muwe wakali kama nyuki. Yaani ni mara 10 niitwe mkuu wa mkoa nini zimetwangwa kwenye baraza kwa ajili ya maendeleo ya nini? Ya wananchi. Mkipigana huko kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, tutawatoa hapa, tutaenda kwenye ofisi, tunaita viongozi wa dini, tunaomba msameane, na wala hakutakuwa na mtu atakayepelekwa wapi? Polisi. Wewe umezengua kwa ajili ya maendeleo. Tunabadilikiana humu ndani. Ni mara 10 wananchi wakimwona wala vipi huyu jamaa na nundu? Imekuwaje? Huyu si ndio anakwamisha mambo. Kuliko kuwa tunatoka hapa tunatabasamu, lakini wananchi wanatuona sisi sio watu. Oneni jengo lenu hili. Nimewambia pale mjenge usiku na sasa nimesikia tena stories zingine. Nikasema hii nchi bana. Yaani kuna watu bana. Kuna watu wanataka migogoro yani ya mama walai. Hili jengo mmeanza kujenga 2020 ngapi? 19.
Mkataba ulisainiwa 19, lakini
Mkataba umesainiwa 2019. 2019. Jengo la halmashauri ya jiji mjenge. Na mimi nimekuja hapa, jengo mlilonalo hili limejengwa mwaka 1959.
59.
Jengo mlilonalo hili. Matokeo yake watumishi wa halmashauri ya jiji hapa wengine wako Sakina, wengine wako wapi? Kwa sababu hakuna sehemu ya kufanya nini? Jengo tulilojengewa na mkoloni 1959 mpaka leo hii ndio tunaitumia. Na waziri hata mimi nimekuja juzi tu naongeza ofisi pale. Yaani pale kwangu naongeza. Naiona ndogo. Nyinyi tangu 1950 sasa jengo lenu mmeanza kujenga 2019 mkasaini mkataba. Nimekuja mwaka jana nimekuta bado mko kwenye msingi. Hapo mnatafutana tu mchawi. Nani kala hela? Nani mwizi? Mkandarasi huyu hafai. Mnunde tume ya kuchunguza. Haya, mmeunda tume ya kuchunguza mkagundua ule msingi unafaa. Yaani eti akia mama hii dunia na mambo ya ajabu. Yaani nyinyi mnampa mkandarasi mkataba wa kujenga msingi tu. Ulishawahi kuona wapi duniani? Alafu anayekuja kujenga tena jengo ni mtu mwingine structure. Anayekuja tena kuweka kioo ni mtu mwingine. Anayekuja kuweka plumbing ni mtu mwingine. Mtakamilisha kweli lini? Mkisha kuimaliza ile jengo, jengo lenu lote linavuja. Lakini kwa nini mnafanya hivi utaratibu? Kwa utafiti wa kwangu ni kwamba kila mkandarasi mnayempa mnamtaka hela. Hata huyu aliyopo hapa ameombwa milioni 200 ili asainiwe mkataba wa kuendelea na ujenzi. Huyu hapa. 200 million. Na kawanyima sasa kila ripoti inakuja, unajua mshauri wa mradi, huyu amekiuka taratibu. Unajua huyu. Yaani jamani, hivi mna Mungu nyinyi? Hivi mna tutamaliza lini hili jengo? Mimi nimesema lijengwe iwe ni usiku na acha tukosee, lakini tumejenga. Kuliko kukaa kila siku ni maneno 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 maneno. Sasa hivi angalau kuna nuru, mtu akipita asema kwa halmashauri anafanya nini? Na mimi nilikuwa natamani sana Mheshimiwa Rais akija aone angalau. Niliwaambia kuna level fulani, niliwaambia kwamba mkifika taiomba mamlaka ipite, isipofika basi. Lakini nimwambia mwezi wa 5 tu tumeshamaliza structure na tulikubaliana tutakwenda simultaneous. Huku chini lazima plumbing zianze, mambo ya kupitisha nyaya za umeme. Jamani, angalau basi wakati mnavunja baraza la madiwani mnavunjia kwenye jengo lenu jipya. Mtakuwa na alama kwamba jamani tuna nini? Kwa tumaliza miaka 5 hii tuko kwenye msingi. No way. Lakini sambamba na hilo nimewambia Daktari Samia ametuletea utalii. Jiji hamna ukumbi hata wa square mita 1.
Yaani fikiria, aliyeleta utalii kaamua kujenga na ukumbi. Sasa hivi Daktari Samia tunakamilisha utaratibu, tutakwenda kujenga ukumbi mkubwa na bora wa kimataifa. Utachukua namba, kama sio namba moja, namba 2 kwa Afrika, unajengwa hapa Arusha. Sasa sisi jiji angalau tuwe na kaukumbi. Siku moja nikamwambia mkurugenzi wenu, kama hamna hela, hamna eneo, mimi naunganisha na NSSF. Na NSSF tayari nimeshawapigia simu. Na nikamwambia nendeni pale Nairobi, kwani mkichukua kamati hapa ya watu wachache, unajua si unajua wachache hivi mkakimbia pale nani ilikuwa Rwanda. Mkauangalia ule ukumbi wa Kagame aliojenga pale. Ile domu ile tuna uwezo wa kuijenga hapa wapi? Hapa Arusha. Mimi natamani siku moja mtu kama Rihanna, mtu kama Jay-Z, unamwambia njoo Tanzania, Arusha kwenye utalii. Lakini pia utakuwa na watu class kama watu 5,000 10,000 high profile watapata entertainment. Hao wageni wanakuja hapa nchini kwetu. Wasanii wakubwa wanakuja, lakini akija unampeleka kwenye ukumbi gani? Wapi unampeleka? Ukumbi wa jiji. Sasa hizo zote nini? Ni hela. Kwa hiyo hebu tukimbie. Hebu tufanye nini? Tukimbie. Isije kafikia hatua tu kila mradi tunaosema ni yule aliyojenga Daktari Samia Suluhu Hassan. Je, miradi mliofanya nyinyi watu wa jiji, madiwani mliochaguliwa na wananchi, miradi yenu iko wapi? Ili tunapoonyesha aliyotuwezesha Daktari Samia kupitia fedha ya mfuko mkubwa wa serikali kuu, na sisi upande wa pili tunaambia mama, umetutia moyo na sisi tunajikongoja angalau tuna kitu tunafanya nini? Tunafanya. Kwa hiyo niwaombe sana, miradi yote iliyopo, ile hospitali yenu ya wilaya ile, si una mpango itaisha mwaka gani? Nilipokuja kama mwenezi mlinipeleka pale. Iko vile vile. Nilipokuja kama mkuu wa mkoa nikafanya ziara. Kinachobadilika tu nilipokuja kama mkuu nilivyoenda kama mwenezi mlikuwa bado mna mirunda. Nilivyoenda kama mkuu wa mkoa mkatoa mirunda. Ilibaki mirunda. Mlitoa eh? Yaani ile huwa nikipita pale niangalia nasema nilikuja hapa kama mwenezi, ni pale pale tulipokuwa. Nimerudi kama mkuu wa mkoa, tuko pale pale. Tofauti kubwa mlioifanya nilivyompeleka waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa, mkatoa mirunda mkapiga rangi. Nani ilikuwa skimu ile. Sasa baada ya pale kila nikipita naambiwa kuna kazi kubwa inaendelea mle ndani. Yaani mimi napita barabarani nauliza kuna kazi kubwa inaendelea ndani. Mheshimiwa mkuu wa wilaya kuna nao sani moja. Ile hospitali walimpeleka Daktari Samia Suluhu Hassan akaenda kuzindua. Na pale tumeshaeleza kwamba tutakuwa na medical tourism. Ile hospitali inatakiwa kuwa mpaka na sehemu ya helipad, sehemu ya kutoa nini? Helicopter. Lakini spidi tunayokwenda nayo haifanani. Sasa ukienda kwa ndugu yangu pale kwenye kata yake, kuna hospitali nyingine hapa iko Devolos hapa. Jamani, hebu tukimbie. Tukimbie tuwe na vitu ambavyo tukisimama mbele za watu, watu wafanye nini? Wavione na wafurahi ya kwamba tunafanya kazi nzuri na ya mfano. Ujenzi holela nimeshasema, upandaji wa miti, usafi nimeshasema, mapato nimeshawaambia, lakini pia jambo muhimu sana ambalo la kuzingatia ni kwamba Arusha tunataka tuwe namba moja kwa kila kitu. Na hatuwezi kuwa namba moja kama mkoa kwa kila kitu kama nyinyi jiji mtakuwa mko nyuma. Ninawategemeeni sana waheshimiwa madiwani kuifanya Arusha irudi kwenye heshima yake ya A. Unajua namba A ndio kila kitu. Sasa sio ya Arusha wa kwanza kuitwa mkuu wa mkoa Arusha. Sio kama naitwa kwa nini, lazima kuwepo na sifa za kuitwa. Na moja ya sifa ni uchapakazi wetu tutakaoweza kufanya wa kuleta maendeleo makubwa. Waheshimiwa madiwani na Mheshimiwa Mstahiki Meya, nina mambo kama matano yaliyobaki, lakini naona muda wangu sio rafiki. Na haya mambo ningetamani sana tuye tupate nafasi nyingine ya kuyajadili. Lakini mfahamu mtakayoyapitisha hapa kwenye bajeti yatakaa kwenye kikao cha DC, DCC, na baadaye yatakuja kwenye RCC, na baada ya RCC mimi nitayabeba kuyapeleka kwenye kamati ya bunge inayohusisha TAMISEMI. Alafu kwa pamoja itakuwa ni bajeti ambayo Mheshimiwa Waziri wetu Mchengerwa ataenda kuisoma wapi? Bungeni. Kwa hiyo kwenye kikao hiki kila diwani ahakikishe anahakikisha maendeleo ya kwenye kata yake yamo. Pambana Keki iwe sehemu ya uongozi wako. Na wakati unapambana usijali ya kwamba eti unajua hapa diwani wa Sokoni Wani ndio anatakiwa kupata sana. Wewe kazi yako ni kupigania wananchi wako. Kwa sababu akilala mtu wewe take opportunity. Kama diwani wa kata yangu hapa, yuko wapi kakangu yule?
Hayupo.
Jere.
Gerard hayupo.
Hayupo? Okay. Sasa sio nibaki na mimi nitetee kata yangu. Sababu na mimi nataka maendeleo, lakini all in all mimi niwaombe tushikamane. Nilipokuja nilitaka sana heshima ya meya ilindwe. Nikijua nikilinda heshima ya meya nimelinda heshima ya madiwani. Na ndio maana alikuwa anatembelea gari haina plate number, akasema lazima uweke plate number, ukipita barabarani wajue.
Yes.
Weka bendera ukipita barabarani wajue. Kwenye mikutano yote ya viongozi wakija hapa naambia meya lazima uvae joho lako. Wewe ndio utambulisho wetu. Na kwenye structure yetu ya kiutawala, meya ndio symbol ya local government. Mimi ni central government, mkuu wa wilaya ni central government, dasi ni central government. Local government alama yetu hapa Arusha jiji ni nani? Kwa hiyo hata mimi nikija hapa kwenye baraza ni mdogo. Baraza la nani? Kama na mambo yangu nitasubiri kikao changu kule. Lakini hapa meya lazima aheshimike. Ukimheshimu meya, umeheshimu baraza la madiwani. Jambo la pili, madiwani tafuteni hela. Narudia tena, tafuteni nini? Wewe kama una mchongo wako umekaa vizuri na kuna mtu unamuona ukimlengesha hata kwangu utatoboa, wewe mlete.
Blandini.
Wewe fanya nini? Haitakuwa na faraja kuwa na viongozi nao wanalia umaskini. Unajua, ngoja kwambie, huwezi kugawa baraka ambazo wewe huna. Yaani baraka huwezi kugawa mtu ambaye huna, lazima na wewe uwe nazo. Na najua nikisema mtafute fedha sina maana kwamba muibe hela ya miradi.
Hapana.
Na maana kwamba na nyinyi viongozi mnapojishughulisha mnaongeza pia hata uchumi wa wananchi mnao waongoza. Kwa jambo la pili ni muhimu sana tukatafuta